Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this lesson, we will learn essential Swahili words and phrases for navigating and using a smartphone in everyday situations. Let's get started. The first word here is simu ya mkononi. Simu ya mkononi. Simu ya mkononi is smartphone. Smartphone, simu ya mkononi. Example in a sentence we say, simu yangu ya mkononi ni iPhone. Simu yangu ya mkononi ni iPhone. 2. Simu. Simu means telephone. Just simu is a broad word. It's general term for telephone, mobile phone, any type of phone. We will say simu, just a general term. Simu also implies a call. Okay? Example in a sentence, we can say, naweza kupiga simu baadaye. Can I make a call later? Naweza kupiga simu baadaye. Okay? Let's continue. 3. Namba ya simu. Namba ya simu. Phone number. Je, unakumbuka namba yako ya simu? Je, unakumbuka namba yako ya simu? Do you remember your phone number? Do you? Write in the comment section if you remember your phone number. You can say ndiyo, ninakumbuka, or hapana, nilisahau. No, I forgot. Some people forgot their phone number, especially if it's new one. 4. Kupiga simu. We say simu is either a call or just a general term for phone. Okay? So kupiga simu is a phrasal verb in Swahili. It means to make a call. To make a call. I just want to clarify, whenever you want to say, I want to make a call or I'm calling someone, then you need to use this phrase, kupiga simu, and not the word only simu. Don't use the word only simu to imply to make a call, because my student, when they've learned some Swahili, they tell me, nitakusimu baadaye. Nitakusimu baadaye to mean that I'll call you later, but you need to say nitakupigia simu baadaye. Nitakupigia simu baadaye. I'll call you later. Let's continue. Number 5, kupokea simu. Kupokea simu, to receive or to answer a call. Alikataa kupokea simu yangu. Alikataa kupokea simu yangu. He refused to answer my call. Ujumbe wa maandishi. Ujumbe wa maandishi. Text message. Tuma ujumbe wa maandishi ikiwa huwezi kupiga simu. Tuma ujumbe wa maandishi ikiwa huwezi kupiga simu. Write or send a text message if you can't call. Salio. Salio. Salio is credit or balance. Salio. Salio langu limeisha. Siwezi kupiga simu. Salio langu limeisha. Siwezi kupiga simu. Normally, this phrase means my credit is finished. I can't make a call. Salio langu limeisha. Siwezi kupiga simu. Normally here, if you're making a call, then the credit is almost finishing. It will alert you some beep, then you'll just understand your credit is finishing. So if you're talking to the other person, maybe they cannot hear, so you can just tell them, salio langu linaisha. My credit is finishing. Salio langu linaisha. Okay, let's continue. Number 8, pakua. Pakua is to download. Download is pakua. Umejaribu kupakua programu mpya? Umejaribu kupakua programu mpya? Have you tried downloading the new program?
Umejaribu kupakua programu mpya? Next word here is pakia. Pakia means to upload. To upload. Pakia. Nitapakia video hii kwenye YouTube. Nitapakia video hii kwenye YouTube. I'll upload this video on YouTube. Arifa. Arifa means notification. Arifa. Unapata arifa za barua pepe? Unapata arifa za barua pepe? Do you get email notifications? Do you get email notifications? Wi-Fi. Wi-Fi. The word Wi-Fi in Swahili, we say Wi-Fi, though it's just written as Wi-Fi, the same in English, but we adjust the pronunciation to match the Swahili phonetics. So we say Wi-Fi, Wi-Fi. So not Wi-Fi, Wi-Fi, okay? Je, kuna Wi-Fi hapa? Je, kuna Wi-Fi hapa? Is there Wi-Fi here? Programu ya simu, mobile app. We say either you can just shorten and say programu, or you can say programu ya simu. Ninatumia programu ya Instagram. Ninatumia programu ya Instagram. I am using Instagram app. Neno la siri, password. Neno la siri. Hakikisha neno lako la siri ni salama. Hakikisha neno lako la siri ni salama. Ensure your password is secure. Battery. Battery is battery. Betri ya simu yangu inaisha haraka. Betri ya simu yangu inaisha haraka. My phone's battery drains quickly. Kamera. Kamera. Camera. Je, kamera ya simu yako inafanya kazi vizuri? Je, kamera ya simu yako inafanya kazi vizuri? Is your phone's camera working well? Those who like to take selfie, they can try with their phone and they see the selfie is not good. They can ask for the other, Je, kamera ya simu yako inafanya kazi vizuri? But I don't know if the problem is the camera or the problem is ourselves. But it can be the camera. Some phones, they have better camera and other bad. Okay, so if you want to say the camera is good, you can say kamera ni nzuri. Kamera ni nzuri. Sawa. Or kamera ni safi to mean it produces clear photo. Clear photos, okay? Kukata simu. Kukata simu. To hang up. Usikate simu tafadhali. Usikate simu tafadhali. Don't hang up please. Usikate simu tafadhali. Ujumbe wa sauti. Ujumbe wa sauti. Voice message. Nimepokea ujumbe wa sauti kutoka kwa meneja wangu. Nimepokea ujumbe wa sauti kutoka kwa meneja wangu. Mwito. Mwito is ringtone. Mwito. Mwito wa simu yako ni mzuri sana. Mwito wa simu yako ni mzuri sana. Your phone's ringtone is very nice. Your phone's ringtone is very nice. Mitandao ya simu. Mitandao ya simu. Mobile networks. Mitandao ya simu hapa ina kasi nzuri ya intaneti. Mitandao ya simu hapa ina kasi nzuri ya intaneti. The mobile networks here have good internet speed. So if you're using one mobile network, so for example, here in Kenya, we have major mobile networks here are Safaricom and Airtel. In Tanzania, we can have Vodacom, Tigo, Airtel. So if you're using one, we say mtandao wa simu, Okay, mtandao wa simu. But if there are several, we can say mitandao ya simu. Those were some of the common vocabulary that you can use when navigating your smartphone in Swahili. We will also learn some common phrases for smartphone use. 1. Ninawashaje Wi-Fi? Ninawashaje Wi-Fi? How do I turn on the Wi-Fi? 2. Siwezi kupata programu yangu. Siwezi kupata programu yangu. I can't find my app. Siwezi kupata programu yangu. 3. Tafadhali nitumie kiungo. Tafadhali nitumie kiungo. Please send me the link. Kiungo is the link. If your phone is charging, you can say simu yangu inapokea chaji. Simu yangu inapokea chaji. My phone is charging. Or my phone is on the charge. You say simu yangu ipo kwenye chaji. Ninahitaji kuanzisha upya simu yangu. Ninahitaji kuanzisha upya simu yangu. I need to restart my phone. Maybe your phone is having problem, is not connecting on the network, and maybe it's having some problem, then you want to restart your phone. You can say, ninahitaji kuanzisha upya simu yangu. Ninahitaji kuboresha programu zangu. Ninahitaji kuboresha programu zangu. I need to update my apps. I need to update my apps. Thank you so much for watching this video. Write in the comment section which vocabulary or phrase you have ever encountered while you are using your smartphone, or which one would you like to learn more. Any phrase or any vocabulary you can write in the comment section, then we'll tell you what it means in Swahili. Thank you so much for watching. Don't forget to like this video, share and subscribe to this channel, SwahiliPod101.com. Kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets.